Bigi.
Ya, assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillah, tumeingia umra salama salimini. Nashukuru Mungu inshallah. Allah itikie umra zetu, tuongoze zaidi na inshallah alikuwa wapo pia waweze kuja inshallah mwakani. Hayati. Assalamu alaikum.
Mji huu mtukufu au miji hii mitukufu kwa sababu ya kufanya ibada ya umra baina ya watu wote walioko, na sisi tukawa tunachaguliwa. Hii si ujanja wala si uhodari, ila ni neema tumepata kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunda katika ibada ambayo kwamba ilikuwa tukufu sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufanya umra katika Ramadhani ni kama thawabu zake alohiji pamoja na mimi. Umefanya hija pamoja na Mtume bega kwa bega, ukifanya umra yako katika Ramadhani. Hivi sasa tushahirimia, tushatia nia. Sasa tuwe makini sana tusije tukaharibu, na mahali hatujui kama tumeharibu. Kwa hivyo, la kwanza, haturuhusiwi wanaume kuvaa kofia, funike kichwa, hata kama walala hapa ndani ya treni, lakini hakikisha usiinue ihramu yako ukafunikia kichwa. Au umefika hoteli, mwanamume asije akalala akafunika ihramu yake kichwa chake. Hauruhusiwi mpaka umalize ibada yako.
Hali halisi mazingira sasa pachanganyikiwa sababu itakuwaje?
Kwa hivyo usifunike kichwa chako. Thania, tusikate kucha. Hii yachukua watu wote, wanawake na wanaume. Usikate kucha zako, usikate nywele zako. Na kama mwanamume au mwanamke, labda ukichana nywele zako huwa nywele za sumuka zatoka kawaida, basi usichane siku ile mpaka umalize ibada yako. Ukioga kama zatoka, hiyo haina wasiwasi. Kwa hiyo tusitoe nywele au kukata nywele au kusumua ndevu. Wengine wana tabia pia, akikaa anazisumua sumua nywele za ndevu zake. Kwa hiyo pia tusitoe ndevu zetu. Haya, kwa mwanamke asifunike uso wake, uso wake utakaokuwa wazi, isipokuwa inda Abi Hanifa wakasema inda amni alfitna, ikiwa hakuna amani, kuna fitna kubwa, basi wao wameruhusu upande ule, wao watavaa ninja, wajifunike, wasiwe na kunini.
Inshallah
Hakikisha usije ukajikuna mpaka ukajitoa damu.
sema nitakupigia harakati
Ukijikuna kuna polepole, usijikune mpaka ukajikata ukatoa damu, ukaweza kuharibu katika ihramu yako.
ingia mlango mmoja ndo naenda
Kama una mkeo, kukaa naye au ukatazwa, lakini mambo mengine yote yakatazwa. Usije ukapita mpaka ukafanya mengine, utakuwa umeharibu umra yako. Kwa hivyo kaa naye, lakini ujichunge katika kufanya mambo ambayo kwamba yasikuwa hivi. Kwetu sisi wanaume kuna jambo hasasi, sensitive sana. Ihramu yako ukivaa, hakikisha imepanda juu ya kitovu.
kulala hapa ni baada ya
Ihramu wanaume kivaa, hakikisha imestiri juu ya kitovu, kwa sababu uchi wa mwanamume ni juu kwenye kitovu, juu yake mpaka kwenye magoti.
talala mpaka saa
Kwa hivyo hakikisha umeifunga iko juu ya kitovu, kwa sababu tawaf bimanzilati sala, tawaf inaenda daraja ya swala. Ukikosea katika zile sharuti zake za swala na huku wakosea katika tawaf, inahesabika unatufu lakini uko uchi. Ni kama swala lakini umeruhusiwa tu kuzungumza, lakini sharuti zake zile zile na namna yake ya sharuti zilizowekwa zilipofungwa zile zile. Kwa hiyo umra si mambo marefu. Umra yaweza kufanyika kwa muda mchache sana. Ukiingia utatufu, utafanya tawafu. Ukimaliza tawafu yako utaingia katika kusai kwenda Safa wal Marwa. Ukimaliza ukitoka Utakwenda kunyoa, hii umra yako umemaliza. Kisha kunyoa kila kitu halali, unafunguliwa kila kitu, ndio umra umemaliza. Ukitaka mambo ya umra nyingine utafanya umra nyingine insha Allah taala. Kwa hivyo haya ndio mambo kidogo nilikuwa napenda tuelezane ili tusije tukakosea na mahali hatujui kama tunakosea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sasa
Ihramu tumevaa tukamaliza umra pale pale. Je, waweza ukafanya umra nyingine ukaunganisha kwa ile ile ihramu ambayo umevaa? Ihramu lazima uvue uanze tena umra nyingine, umra nyingine mpaka utoke katika adna almiqat. Adna almiqat ni Tan'im, ndio adna almiqat. Utaenda Masjid Aisha utahirimia, kisha utarudi ufanye umra nyingine, lakini sio ihram moja umra mbili, haiendi. Sawa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdurrahim Tumaini Robrakelia, mkurugenzi wa Ibn Batuta Tours Limited, kampuni ambayo inajishughulisha na kusafirisha mahujaji na mu'tamirin, ambao hivi sasa tupo ndani ya treni ya umeme, tunatoka mji wa Madina kuelekea mji wa Makka kutekeleza ibada ya Umra ndani ya mwezi wa Ramadhani katika 10 la mwisho, na leo tuko katika Ramadhani 20. Tunawakaribisha wageni wa Allah wote ambao wanataka kufanya Umra na Hajj waje wakaribie katika Ibn Batuta Tours Limited ambayo inapatikana Kariakoo, Livingstone na Pemba, kwa huduma iliyokuwa bora na kufanya ibada ya hija na umra kwa mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia tunashirikiana na mama yetu ambaye anatoka Mombasa, Auntie Aisha, ambayo ni taasisi ya Albeit Bafaghi. Tuko nao pamoja katika umra hii hapa, ambayo pia kwenye hija tuko nao pamoja pia. Kuna watu wengine ambao wanatokea Tanzania, wengine wanatokea Mombasa, Kenya, na yeye nitamkaribisha kidogo azungumze kuhusu masuala ya hija na umra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa adhimu kama hii, kutuchagua katika miongoni mwa waja wake kuweza na sisi kuingia katika ibada ya umra ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Mtume alivyosema, umra fi Ramadhani kaannaka haji adli ma'i. Basi na sisi inshallah tuwe tumepata baraka hiyo ya kuweza na sisi kufanza umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni na furaha kubwa kwamba kuweza kushirikiana na mtoto wangu Abdurrahim. Mwaka huu nimepata fursa kuweza kushirikiana na yeye Ibn Batuta Tours Limited ambayo inashughulika na masala ya hija na umra. Vile vile mimi ambayo kwamba ni mkurugenzi vile vile wa taasisi ya Ahlul Bait ambayo kwamba takriban miaka 10 iliyopita imepata usajili na nipo chini ya uongozi wa Ibn Batuta mwaka huu, na vile vile ambao wanaweza kuchukua mahujaji wa Kenya kwa kupitia Bafaghi Hajj and Umrah Group. Walillahi alhamdu, hizi ni nchi mbili kwamba zimeshirikiana kuanzia jadi na tuna ndugu sehemu zote, nchi zote mbili, na tuwaweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo ni matumaini yetu makubwa nyinyi mtakaokutia nia kwenda kufanya ibada kama hizi, kama hii ya haji, basi muweze kutuchagua tuweze kuongoza, tuwape mwongozo ambao kwamba unastahiki katika kutekeleza ibada hii ni adhimu ya umra na haji vile vile. Walillahi alhamdu, nashukuru sana na natoa shukurani kubwa kwamba tumeweza leo kama kuungana, Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia tukaweza kukutana pamoja na tukasafiri pamoja katika safari hii kwa kutumia treni ya umeme kutoka Madina. Tumemaliza ibada Madina, sasa tumeingia katika ibada ya umra, tunaelekea Makka.
Naam, tunapenda kuwakaribisha wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Na pia kuwanasihi watu wengi ndani ya Tanzania na Kenya, ibada hizi mbili, ibada ya umra na haji, zimekuwa zinazorota sana, watu wanakuwa ni wachache mno, lakini tunapenda kuwaambia kwamba wawe na tamaduni watu ya kufanya ibada ya hija na umra mara kwa mara, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba al-umratu ila al-umratu kafaratu lima bainahuma, yani kufanya umra mpaka umra nyingine huwa unafutiwa madhambi yale baina yake, hapa umra moja mpaka nyingine. Na pia umra huwa inakusafisha na machafu na inaondoa ufakiri. Kwa hiyo tunapenda kuwanasihi sana waumini wa Tanzania na Kenya wapende kuzipupia hizi ibada. Ni ibada ambazo ukiangalia kisheria kabisa ni faradhi. Sasa ni vizuri kuzipupia ibada hizi mapema wakati una nguvu zako, ni kijana bado, na sio kwamba tunasema wazee wasifanye, hapana, wazee wafanye, lakini vijana ni bora zaidi kwa sababu unakuwa na nguvu, unaweza kufanya ibada mwenyewe bila ya kusaidiwa. Kwa hiyo tunawanasihi sana ndugu zangu waumini wa Tanzania na Kenya, mpupie ibada hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako nani?
Mi naitwa Faiza Izat Abdurrahman.
Hii ni umra yako ngapi tangu kuanza?
Hii umra yangu ya pili.
Ya kwanza ilikuwa mwaka gani?
Ya kwanza ilikuwa 1900, 2000 na
Nakumbuka.
sorry, itoi kwanza.
Sio tatizo, hamna shida. Unajisikiaje kufanya ibada yako ya umra?
Najisikia vizuri sana alhamdulillah rabbil alamin. Umra yani ibada imekwenda vizuri, tumeanzia Madina, alhamdulillah rabbil alamin, tumeenda vizuri, tumeenda kumsalimia Mtume. Baada ya hapo tumefanya ziara na leo tunatoka Madina kwenda Makka.
Na unaambia nini ya wanawake zako au kina mama zako kuhusu ibada hii ya umra?
Nawaambia kwa kweli wasikae mpaka wawe wazee ndio wafanye ibada ya umra. Ibada ya umra inatakiwa wawe na nguvu zao kwa ajili ya kuja kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, na wakiwa na nguvu zao ndio wataenjoy zaidi kuliko wakiwa watu wazima. Wasichelewe.
Kuja taasisi gani? Kuja taasisi gani?
Mimi nimekuja na taasisi ya Ukti Aisha Darusi,
Kutoka wapi?
nimetokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Tanzania.
Mimi ni Tanzania.
Shukrani.
Hapana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako?
Jina langu naitwa Leila Hamza Salum kutoka Dar es Salaam
Kutoka Tanzania.
na Tanzania.
Ibada yako ya umra ni ngapi?
Ibada hii ya umra ni ya tatu, lakini nishawahi kuja hija mara moja na umra ya tatu.
Inshallah. Kuja taasisi gani?
Safari nimekuja na Ibn Batuta.
Vipi kuhusu huduma zao Ibn Batuta?
Mashallah, huduma zao nzuri sana, wanajali wateja wao, customer care very good.
Na unaambiaje kina mama wenzako kuhusu ibada hii ya umra?
Nawashauri kina mama wenzangu waje kwenye ibada ya umra, kwani inatuweka pamoja na tunakutana na mataifa mbalimbali, lakini pia mahusiano tunaongeza, tunapata marafiki kutoka nchi tofauti.
Ni hilo tu, asante sana.
Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako karimu?
Mimi naitwa Hodhan Muhammad, nimetokea Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Tanzania.
Kutoka wapi? Dar es Salaam wapi? Tanzania.
Naam.
Hii unajisikiaje kufanya ibada yako?
Wallahi siwezi kuelezea hii feeling naisikia, yaani ni feeling ambayo naweza kusema nime experience only in Madina, kwa sababu nimeenda sehemu mbalimbali, lakini sijaipata raha niliyopata nikiwa Madina.
Madina mwaka siku ngapi?
Siku 6 7 kama sijakosea. Naam.
Na hii ibada yako ya umra ya ngapi?
Hii ni mara yangu ya kwanza kufanya umra.
Inshallah.
Naam.
Unaambia nini akina mama zako na dada zako?
Wallahi advice ninaweza kuwapa waje umra wakiwa na nguvu, yaani tusiwe Tuna focus na maisha ya dunia pia. Ni muhimu kuja huku kuona experience. Wallahi mimi nimesikia raha kuona kufika katika ule mji ambao Mtume Muhammad amezikwa na kukanyaga katika ile ardhi ambayo mtume wetu alikuwepo. So ni raha ya kipekee kabisa. Na niwashauri wanawake wenzangu waje wakiwa na nguvu.
Ikiwa hii ndo mwaka wako wa kwanza kuja, vipi utafeel vipi wakati unaiona ile Kaaba iko mbele yako?
Alafu nikwambie kingine, leo kesho itakuwa siku yangu ya kuzaliwa tarehe 31.
Mashaallah.
Kwa hiyo by the time tukifika Makka tukifanya tawafu itakuwa kwenye mida ya saa 6. Kwa hiyo tarehe 31 wallahi sijui itakuwaje.
Utalia maana yake.
Nahisi nitalia kupita kiasi. It's the best umra ambayo naweza kusema, birthday ambayo nimeweza kuwa nayo. Naam.
Umekuja taasisi gani?
Ibn Batuta.
Basi nikushukuru sana.
Shukran.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako nani?
Naitwa Fauzia Daudi.
Nani?
Fauzia bin Daudi.
Unatokea wapi?
Dar es Salaam, Tanzania.
Kuja taasisi gani?
Ibn Batuta
Hii umra yako ya ngapi?
ya tatu.
Mitatu, mashallah. Basi waambie kidogo basi kina mama wenzako kuhusu kufanya ibada hizi za umra na hija.
Umra ni wito na nia. Kina mama na wahusia watie nia kufanya ibada ya umra. Inshallah na Mwenyezi Mungu atalitekeleza. Ni vizuri ukafanya ukiwa na nguvu, ya inapendeza zaidi.
Nikutakie ibada ya umra njema.
Usiku mwema. Amin. Shukrani.
Miladu. Asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako kamili?
Ustadh Feruz ibn Said Kutbi Shah
Kutokea wapi?
kutokea Kenya, Malindi au Makindu.
Umekuja na taasisi gani?
Mimi nimekuja nikawa na ni mtu yani nakuja mara kwa mara kwa grupu yetu ya Bafagii au kwa Tanzania Ahlul Bait.
Hii ibada yako hii ya ngapi ya umra?
Kwa umra hii ibada yangu ya kwanza, lakini nishafanya kabla haji kadhaa ambazo ndani kuna umra, lakini umra ya kipekee yake ni umra yangu ya kwanza, alhamdulillah, ndio nimekuja nayo.
Na unaambia nini vijana wenzako au watu wazima wenzako, mama wenzako?
Inshallah tupenda kueleza hakuna safari ambayo utapata dini na dunia kama safari ya kuja Haramain na Sharifain kwa umra au kwa haji. Mtu akija huku anapata faida zote, unapata kutembea, unapata kuonana na watu, unapata kujuana na watu, unapata kufanya ibada zako ambazo ukirudi nyumbani unakuwa kama umezaliwa leo, huna madhambi, umefutiwa kila kitu inshallah taala. Na sisi tutarajia hilo kutoka kwa Mola subhanahu wa taala.
Usikutakie umra njema.
Inshallah tutawatakia wote wanaofanya umra inshallah umra nzuri ya salama na ya mafanikio na kuweza kupata kabuli inshallah taala kwa Mola.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jina lako kamili?
Mimi naitwa Suleiman Masoud Suleiman.
Kutoka
Mimi nimetoka Kishapu, Shinyanga.
kuja na taasisi gani?
Naam,
Kuja na taasisi gani?
sisi tumekuja na taasisi ya Ahlul Bait.
Hii ibada yako ya ngapi?
Wallahi, mara ya kwanza umra, awal mara.
Hivi unajisikiaje wakati unafika pale katika mji wa Makka utakapoiona ya Kaaba kwa mara ya kwanza?
Wallahi, kwanza kufika Madina katika ardhi ambayo imekanyagwa na mitume watakatifu na kufika Maka mahala ambako wamepita watakatifu, wallahi unajisikia fahari kubwa sana, na kubwa unajisikia fahari kubwa kuwa mgeni wa Mtume, maana unapokuja kufanya umra mwenyeji wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hiyo ni fahari kubwa sana.
Unaambia nini vijana wenzako?
Wallahi, kufanya umra wakati bado na nguvu kuna thawabu kubwa sana. Kwa hivyo ninawasihi na kuwashauri insha Allah Vile bado wana nguvu, kama wana uwezo wajitahidi kuja kufanya umra.
Pamoja na nani?
Mimi nimekuja na mke wangu na tumekuja na members wengine wa taasisi ambayo imetufanyia mpango wa kuja.
Inshallah, nikutakie ibada njema.
Amin inshallah, na wewe nikutakie umra makubuli.
Amin.
Amin inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam kamili.
Mimi bwana naitwa Bwana Bakari Kila Bakari Abubakar.
Hebu hii ibada yako ngapi ya
Hii ni ibada yangu ya umra, ni ibada ya pili, na ya kwanza ilikuwa mwaka jana umra pia, na hii ni ya pili.
ambayo unafanya mwenyewe au unamfanyia mtu?
Ya kwanza alhamdulillah nilifanya mimi mwenyewe. Ya pili ambayo ndio hii hapa namfanyia almarhum mama yangu mzazi Manjuma Akida Zidkheri ambaye ameshatangulia mbele ya haki na hakufanikiwa kufika umra wala kufika haji. Kwa hiyo ni kisheria ya dini, huwezi kufanya umra kumfanyia mzazi kabla ya kwanza ya kwako. Kwa hiyo mwaka jana nilianza ya kwangu na mwaka huu namfanyia mama yangu mzazi.
Kuja na taasisi gani?
Na Ibn Batuta.
Kuja na taasisi gani?
Ibn Batuta.
Unaambia nini vijana wenzako?
Vijana ni kwamba sasa hivi hakuna linalokwenda bila kumweka Mungu mbele. Lolote lile, lolote. Ikiwa wewe mwizi huwezi kuiba mpaka umwombe Mungu. Ikiwa wewe ni mtu unafanya vitu vyako vilivyokuwa sahihi vilivyonyooka, huwezi pia kufanya, huwezi kufanikiwa mpaka umweke Mungu mbele. Kumweka Mungu mbele si kwamba wewe ukeshe msikitini, hapana. Kumweka Mungu mbele ni kwamba tukumbuka kuna Mungu na kutii yale ambayo anatakiwa kuyafanya, na vile vile pia kufanya astaghfirullah za kutosha. Hicho ndio kikubwa zaidi, na ninawasihi ndugu zangu wa kiume na wa kike, hasa kwa rika langu mimi miaka hii 40 kushuka chini, hii ibada kuifanya ukiwa na miaka kuanzia 48, 45 kwenda mbele ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana, kwa sababu mwaka huu tu peke yake kuna takriban watu milioni 10 ambao wako haji, wako hapa umra takriban. Kwa hiyo inahitaji nguvu, inahitaji shababu, mtu ambaye kidogo amekuwa ana nguvu nguvu. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu, nawasihi vijana wenzangu, huu ndo muda wa kufanya ibada. Tusingojee mpaka ikafika muda kwamba sasa una miaka 50, 55 kupanda trendi kama hivi inakuwa ni tabu. Hiyo ndo sia yangu kwa ndugu zangu wengine wote inshallah.
Takie umra nzuri.
Wa anta kadhalika, jazakallahu khairi.
Wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona una bashasha sana maana.
Na furaha sana mashallah, najisikia vizuri kwa sababu lengo langu ilikuwa ni kufanya ibada ya umra.
Unajisikiaje?
Leo nipo kwenye njia kutoka Madina naelekea Maka kwenda kufanya ibada ya umra na nafarijika sana kwa sababu ndio ilikuwa malengo yangu,
Na hii ibada yako ya ngapi?
ibada yangu ya kwanza mashallah.
Hivi unafeel vipi ukifika pale katika mji mtukufu wa Maka ukaiona Kaaba kwa mara yako ya kwanza?
Da na yani nasikia furaha, ndio maana unaona machoni mwangu nafarijika kwa sababu naenda kumwomba sana maghfira Allah, kumuomba lazima Mwenyezi Mungu, najua naenda kuokolewa na kukombolewa. Na toa lahi kwa vijana wenzangu waamke, wasisubirie uzee wao ili waje wafanye ibada. Huu ndio muda wa kuamka vijana, tumtangulize Mungu, tumtangulize Mungu kwa kila jambo ili tuweze kufanikiwa katika dunia yetu na akhira yetu.
Kuja taasisi gani?
Nimekuja na taasisi ya Ibn Batuta. Ibn Batuta wako vizuri sana mashallah, ameweza kutuhudumia vizuri, ameweza kutukrimu vizuri, ameweza kutuonyesha kwa misingi ya kisunna kwenye vitu ambavyo ni makuburi. Tumefarijika sana mashallah. Ninachotoa rai kwa vijana, tujitoe, huu ndio muda wa kusimama. Vijana tunaweza tusimame kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, tuje kufanya ibada ya umra. Tumuombe sana Allah, kila kitu kinawezekana, si mpaka una pesa kubwa. Kikubwa tia nia na uishi katika nia, kwa sababu umri wenyewe unaondoka hivyo. Alhamdulillah.
Jina kamili na
Kwa jina naitwa Rashidu Rashidi almaarufu Mkombozi Furniture.
takie umra makbul.
Shukrani sana, Allah akuhifadhi naye pia. Amin.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kamili.
Kwa jina naitwa Hamudi Abu Juma, ni msafiri kwenye safari hii ambayo tunasafiri, ambayo safari hii tumeinuia kutoka nyumbani Tanzania, lakini kubwa nia yetu kubwa kufanya ibada, na tumekuja kwenye kufanya ibada ya Umra, lakini tumeanzia Madina na sasa tunatoka Madina kuelekea Maka katika ibada yenyewe ya Umra. Tumetoka kuzuru katika kaburi la Bwana Mtume na kupata shufaa za Mtume, na tumefanya sala mbalimbali. Naamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi katika safari hii, na tunaelekea sasa katika ibada yenyewe ambayo tumenuia ya Umra. Na kama hivi ambavyo mmetuona sasa, tuko tayari na tumevaa mavazi rasmi kwa ajili ya ibada hiyo. Kubwa ni waombe ndugu zangu Waislamu, vijana wenzangu na wazee, mimi binafsi nichukue fursa hii kuona kwamba najuta kwa muda mwingi, nimepoteza muda wangu mwingi sana wa kutokufanya ibada hii. Ibada hii muhimu sana. Ukiangalia matumizi mengi tunafanya ambayo hayana mpango wote, hayana mpangilio, lakini kwa taasisi hii ambayo tunasafiri nayo Ibn Batuta, ambayo gharama yake takriban 2700, na ukiangalia matumizi ambayo tunatumia nyumbani ni fedha nyingi bila sababu yote. Kwa hiyo ni vizuri nahamasisha vijana wenzangu, wazee wenzangu na Waislamu wenzangu wajitahidi kuja katika ibada hii muhimu sana. Mwenyezi Mungu sehemu ambapo patakatifu ameliweka jina lake Makka Mukarram, Madina Munawwar. Kwa hiyo nawashauri sana watumie fursa hii na ibada hii nzuri kuifanya wakati ukiwa kijana, kwa sababu sisi tumezoea kujuta, na kipindi hichi ukiangalia hata ndani katika hii safari watu wengi wanajutia kwamba tungeanza mapema rehema zake zingekuwa nyingi sana. Lakini ukiangalia sisi sasa hivi umri ushaanza kwenda, tunapokwenda karibu tumetoka mbali. Kwa hiyo muda huu tungeutumia vizuri ungeweza kusaidia sana katika ibada. Kwa hiyo nawashauri Waislamu wenzangu waamke waweze kufanya ibada hii ya Umra, wala haina kazi kubwa na wala haina gharama kubwa, tukijipanga vizuri. Lakini kubwa ni kuwashawishi wafanyabiashara, watumishi wa serikali mbalimbali wenye uwezo, tusaidiane. Kila mmoja akimsaidia mwenzie, ukiweka nia kwamba una uwezo basi saidia watu wawili watatu, ili tuweze kutimiza ibada hii. Ibada hii muhimu sana na malipo yake makubwa sana. Kwa mfano leo tunaambiwa kwamba ukisali sala moja ya Madina thawabu zake 1000, lakini ukisali Maka thawabu zake 100,000. Umeona faida yake ni faida kubwa. Lakini ukisali kule nyumbani unapata 10. Lakini ukija kusali huku faida yake kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nashauri kwa kipindi hichi ambacho kimebaki, umri wetu tuutumie muda mwingi katika kufanya ibada hii ya hija na hizi ibada za umra. Mwezi wa 6 tunakuja katika ibada ya hija, ni vizuri tukajihamasisha kwa wingi ili tuje katika ibada hii. Masikitiko yangu makubwa, unakuta watu kutoka katika nchi mbalimbali duniani ni wengi zaidi kuliko sisi wa Afrika, na hasa sisi wa Tanzania ni wachache sana. Na mimi naamini Watanzania wanao uwezo wa kuja. Kubwa ni kuhamasisha na kuwapa elimu hii ndugu zetu mashehe, viongozi wetu watoe elimu kubwa ya kuhamasisha Waislamu waje kufanya katika ibada hii. Narudia kusema wafanya biashara, watumishi wenye uwezo waweke utaratibu wa kuwasaidia Waislamu wenzao. Tukifanya kila Muislamu mmoja mwenye uwezo akiwasaidia wawili, tutakuwa tumesaidia grupu kubwa sana. Baada ya kusema hayo, nawashukuru na naishukuru taasisi hii ambayo imeweza kutusafirisha. La mwisho kabisa nipongeze taasisi kwa kazi nzuri ambayo inaifanya. Customer care iko vizuri mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, huduma zao ziko vizuri. Nahamasisha watu ambao wako tayari katika kusafiri kwenda Maka, basi hata hii taasisi sio mbaya. Nimefurahi mpaka sasa hivi na niko
Taasisi gani? Taasisi gani kuja nayo?
Ibn Tut.
Tokea
Tumetokea Dar es Salaam na tumekuja Madina na sasa tunakwenda Maka.
tutakie ibada njema.
Shukran.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kamili maalim.
Jina langu kamili naitwa Abdul Qadir Muhammad Ntandu. Kwa jina naitwa Abdul Qadir Muhammad Ntandu. Ni mmoja Kati ya viongozi wa grupu la Ibn Batuta, na tuko na msafara wa watu takriban 30 ambao tumekuja nao kutoka Tanzania, Jidda, kisha Madinatul Munawwara. Walillahi alhamdu wal minna, Madina tumetekeleza ibada na ziara mbalimbali na watu wamefurahi kwa kweli kwa ibada walizozipata hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hivi sasa tuko njiani tukielekea Makkatul Mukarrama kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Umra. Tumefurahi sana kusuhubiana na Watanzania wenzetu, japo idadi ni ndogo kwa masikitiko makubwa. Tukiangalia watu wanaotoka Indonesia, Malaysia na nchi zingine mbalimbali, idadi yao ni kubwa sana. Sasa sijui ni wao wametilia umuhimu jambo hili la ibada hii sana kuliko sisi, au ni watu kuwa nyuma kutokuifahamu hii ibada. Ni maswali mengi ya kujiuliza, lakini yote na yote tunasisitiza kwa kila Muislamu ambaye anajitambua, hasa hasa kuingia na kuzama kumjua Mola wake kupitia mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo litapelekea mtu kupata chachu na furaha na imani nzuri ya kutekeleza yale yote yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ni mvivu wa kufanya ibada, lakini uvivu huo ni sababu ya yeye kufeli mengi katika maisha yake ya kidunia na ibada kiujumla. Lakini mtu ambaye ameingia na kufocus ibada, yule Allah anamsaidia na kumkuza kiimani kiasi kwamba mtu mpaka anafanya ibada, mwisho wa siku anapata utamu wa imani, ladha ya imani. Kwa ili apate ladha ya imani, lazima kwanza watu wasome. Chachu kubwa ni watu kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili nadhani litasaidia pia kwa kusoma kwingi watu wakawa wanajua ni nini maana ya Uislamu wetu. Sio unaitwa tu Abdallah Juma, alafu inakuwa imetosheleza bwana, anasikia tu kuna watu wameenda umra, anaangalia basi, au wameenda haji, lakini yeye mwenyewe hakuna kinachomsukuma kumpeleka haji wala wapi. Sasa kwa wito wetu sisi tunaangalia vijana wenzetu ambao ndo asilimia kubwa wanachukua muda kutokuja kuziendea yani hizi ibada kwa mbio, kwa sababu wanahisi bado wana maisha marefu, wanahisi bado kuna mambo hawajamaliza, wanahisi wakija alafu wakaja wakarejea wakaendelea na mambo yao, ina maana watakuwa wamefanya mchezo na ibada hii. Lakini hilo tulitoa akilini, kwa sababu hili swala la kufanya ibada ni tauba, na maana ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuachana na madhambi yote ambayo mtu alikuwa akiyatenda na kuahidi kuwa hatorudia na kutia azma ya kutokurudia na kujitoa moja kwa moja katika yale madhambi. Akishafanya hayo, basi aombe na msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muongozo bora, lakini mwisho mwema pia. Kwa hiyo atakapokuja akafanya ibada akaomba mwisho mwema, Allah anamjalia. Lakini kinyume na ambaye anafanya ibada kama hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani anafunga, lakini mwisho wa siku ana nia ya kurejea katika maasi, hapa anakuwa bado hajafanya sidqun ma Allah, hajawa mkweli pamoja na Mola wake. Lakini Mwenyezi Mungu unapomuonesha kwamba uko pamoja naye na ni mkweli kwake yeye na unahitaji msaada, muongozo thabiti, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukunyima, hasa hasa ukiwa katika ardhi kama hii umenuia. Tumeona ni wengi wamekuja na wamefanikiwa, wametoka katika maasi, waliokuwa na maradhi wamepona, wamekuja wakapata maji ya Zamzam. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maji ya Zamzam ni ponyo kwa yule atakayekunywa, lima shuriba la, yani ukinywa yale maji ukanuia, basi maradhi haya yatoke, Allah anakujalia shifa. Bado kuna tende za ajwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hii ni dawa pia, mtu akitumia, atakayetumia asubuhi kabla hajala chochote, basi hatodhuriwa na sumu wala kitu chochote. Kwa hiyo hizi ni faida ambazo mtu akitembelea huku atazidisha imani yake na atarudi nyumbani hali ya kuwa imani imepanda. Nakumbuka tunaambiwa imani inapanda kwa mtu kufanya taa, lakini inapungua kwa mtu kufanya maasi. Kwa hiyo Tunaomba sana vijana wenzetu wasichelewe kufanya ibada, wasijihisi kwamba walipofika wamefika na bado wana muda wa kuwa nao, lakini muda walionao na kile kipato walichokipata wakibariki, kipate baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukitendea wema na si kukifanyia kinyume na hivyo. Nakushukuru sana na washukuru pia watazamaji wote, na tunaomba waendelee kuwa nasi pia na kutusapoti, kwa sababu jambo hili ni la wengi, si la kwetu wenyewe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji wa Babdeomiladu Online TV, hapa tupo katika treni hii tukitokea Madina kuelekea katika mji wa Makka, Makkatul Mukarrama, kwenda kutekeleza ibada hii ya Umra. Na hapa tupo katika behewa hili namba ngapi? Namba 13. Na tumepata kusikiza maoni ya watu mbalimbali, na inshallah twende katika behewa namba 8 tukapate nao kuna Tanzania kule, tukaona Tanzania kule. Kama ndo hivyo na mlango upo automatically mashallah. Mtazamaji, ni hawa mahujaji wetu wakielekea zao Umra, na hii ni behewa namba 8. Hii ni behewa namba 7, ile namba 12. Tunaenda hii namba 11 mpaka namba 8 kule tutawakuta. Hawa ni mojawapo wapo wanaokwenda kufanya umra huku katika mji wa Makka, Makkatul Mukarrama inshallah. Na hili behewa lingine hili, tupo katika treni hii ya umeme mashallah. Na hii namba ngapi? 9. Na sasa tupo katika behewa namba 9 hili, tunakaribia behewa namba 8 inshallah. Na hii sasa ndio behewa namba 8, tuende kukutana nao ndugu zetu wa Tanzania ambao wanaelekea umra. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako kamili nani?
Naitwa Haruna Mbagala.
Kutokea wapi?
Natokea Nzega.
Wapi?
Nzega.
Nzega, Tabora, Tanzania.
Yes, Nzega Tabora. Yes.
Mashallah.
Naam.
Umetoka zako Madina unaelekea Makka sasa.
Sawa sawa.
Hii ni umra yako ya ngapi?
Hii ni umra yangu ya kwanza.
Kuja na taasisi gani?
Nimekuja na IBN BATUTA. Yeah.
Vipi huduma zao, umesikiaje huduma zao?
Huduma zao ni bora sana. Nimezifurahia.
Mashallah.
Yeah.
Unaambia nini wazee wenzako kutekeleza ibada hii ya
Na washauri watumie IBN BATUTA kwa ajili ya safari, na nitakuwa balozi mzuri sana kwa IBN BATUTA Tours Limited.
kuja na nani?
Nimekuja na mke wangu.
Mashallah.
Yeah.
Nikutakie ibada ya umra njema.
Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako kamili nani?
Naitwa Abdul Malik Ali bwana. Abdul Malik Ali.
Kutokea wapi?
Natokea Dar es Salaam, Tanzania.
Tanzania. Mashallah, unatoka Madina kuelekea Makka.
Naam, naam, sadakta kwa ajili ya ibada ya Umra.
Umra wako ngapi?
Hii ya kwanza Sheikh.
Ya kwanza. Mashallah, ulijisikiaje wakati umeingia pale katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina?
Sheikh, yani hali ya hewa kwanza ilibadilika na moyo umebadilika. It was a perfect area to me.
Mashallah.
Eneo ambalo liko tofauti, ni exceptional kabisa. Yani nafsi imetulia.
Vipi utakapoingia katika mji wa Makka, utakapoona Kaaba wako mara ya kwanza?
Sheikh, inawezekana moyo wangu ukatetemeka kabisa.
Mashallah.
Naam.
Unaambia nini vijana wenzako?
Sheikh, vijana waache dunia kwa sababu Mwenyezi Mungu amepigia mfano maisha dunia katika Suratul Kahfi, wadhribu lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadhuruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira almalu wal banuna zinatul hayati dunya. Huo ndio ujumbe wangu kwamba mfano maisha duniani ni mafupi sana. Mungu hakutaka kuandika chapter mengi, hata tu mfano kwamba ni kama vile maji yanatoka mbinguni Yakashuka kwenye ardhi, mimea ikamea. Basi baada ya muda tukishachuma, inabakia ni mabua, upepo na pepeta. Ndio maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo vijana tumkurubie Mwenyezi Mungu, kwa sababu muda umeshafika kwenda akhera. Hamna cha kubakisha duniani, maisha ni mafupi sana. Mengine haya ni vikarambwezo tu vya kawaida ambavyo khalas hamna kitu sheikh.
Basi kutakie umra makbul.
Insha Allah, na kwako pia insha Allah. Mungu akubariki.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Aonekana.
Ah, sionekani. Sionekani.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jina lako kamili?
Ahmed Abdallah Ali.
Inshallah naona uso na nuru.
Alhamdulillah, mashallah. Tumepika ziara Madina, msikiti wa Mtume, alhamdulillah. Mashallah, viongozi wametupokea vizuri, taratibu zao ni nzuri, tumekaa sehemu nzuri, hoteli karibu kabisa. Na tunashukuru sana viongozi katika nini mzima, taratibu zote zimeenda kwa vizuri kabisa. Sasa hivi tunaelekea Makkatul Mukarrama, tunaelekea katika umra yetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie wote, atukubalie na jamii tuimalize sawa sawa insha Allah.
Hii umekuja hata sisi gani?
Ibn Batuta.
Na hii umra yako ngapi?
Umra hii nishafanya mara kawaida, nishawahi kuja peke yangu. Nishawahi kuja wakati wa umra ya Ramadhani peke yangu kama wenyewe, lakini nikaona kwa taasisi ni bora zaidi, kwa sababu usumbufu wanaobeba viongozi kuliko sisi. Sisi tunaelekea katika ibada tu, katika masuala ya transport, masuala ya sijui basi, masuala kwenda Madina, Maka, wao wanashughulikia kila kitu. Kwa hivyo kwa kiufupi ni bora kwa taasisi ukienda na taasisi. Na kusema kweli mimi nishawahi kwenda na taasisi zingine, sizitaji kwa jina, lakini mashallah hii nimeikubali.
Inshallah.
Nimeikubali alhamdulillah.
Unaambia nini Waislamu wenzako?
Tunawaambia kwa kiufupi kwamba wajaribu na huku wasikose. Kama kuja huku bora sijui uende sijui Thailand sijui nini, bora uache kule kuliko hapa. Hapa ni muhimu, ukija nini na mwili mzima unasafishika, kama unaanza zero, unaisahau dunia, unaisahau dunia kabisa, unakumbuka mambo ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, roho inakuwa safi, unasikia wepesi kwa kila kitu, kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu tuwazikubalia umra zetu, atujibie dua zetu na ahali zetu wote inshallah. Na sina mengi ya kusema kuhusu group, lakini mashallah nimelikubali vizuri. Nishajaribu kama group tatu hivi kwa haji, umra nilienda na mwenyewe nilikuja, lakini mashallah ni nzuri sana, nzuri sana. Viongozi mashallah, Mungu awaongoze, awazidishie, awafanyie wepesi katika mambo yao yote, kwa huduma zao nzuri mashallah, vizuri sana.
Basi nikutakie umra makbul.
Asante sana. Amin, amin.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.